Kila mtu mmoja mmoja unapokuwa unaomba, chukua dakika hata 5 nyumbani kwako kuiombea nchi. Kuna watu hawajui thamani au umuhimu wa kuiombea nchi au kuliombea taifa na viongozi. Kila ambacho unakifanya kwa furaha kinatokana na amani ya nchi. Kama nchi haina amani, huwezi kufanya chochote kwa furaha, wala huwezi kupata mafanikio yoyote mahali ambapo kuna vurugu. Hata Mungu mwenyewe hakai mahali penye machafuko. Kwa hiyo ni toe rai kwako kwamba kila anaitakia amani Tanzania, usimuunge mkono mtu yeyote ambaye kauli zake, matendo yake ni ya kuvunja amani ya nchi. Amina, amina. Amina, amina. Nataka tu niseme maneno machache kabla sijaanza kuhubiri, na itakutia nguvu. Neno la Mungu linasema kila mamlaka iliyoko duniani imetoka kwa Mungu. Mamlaka yoyote iliyo duniani inapokaa tu kwenye utawala imetoka kwa Mungu. Lakini yako maandiko kadhaa ambayo yanaelezea kuwaheshimu na kuwatii wanaotuongoza. Wanaotuongoza tunao viongozi wa aina mbili. Tuna viongozi wa kiroho na viongozi wa kimwili. Viongozi wa kimwili wanaanzia kwenye familia. Tuna wazazi na tuna watawala wa nchi. Kuanzia kwenye mitaa yetu tunao mabalozi, wenye viti, madiwani, maafisa watendaji, wakuu wa mikoa, wa wilaya, mawaziri, wabunge, mpaka Mheshimiwa Rais. Hawa wote ukiwaleta pamoja, Mungu amewapa lugha moja tu, viongozi. Msiache kuwaheshimu au kuwatii wenye kuwaongoza. Na katika uongozi yako mambo mengi huwa yanatokea katika uongozi. Kwa hivyo Mungu ameagiza utii wetu kwa viongozi unawasaidia viongozi kutuongoza vizuri na sisi kuyapata mema ambayo Mungu ametuwekea katika nchi. Kumbuka wakati Mungu anawatoa wana wa Israeli katika nchi ya Misri, hakuwatoa wao, ijapokuwa walikuwa na uwezo wa kutoka, lakini ilazimika Mungu aweke kiongozi juu yao. Hata wadudu wana kiongozi, hata mchwa unamwona mchwa ana kiongozi, sisimizi unaona akiwa anakwenda mahali wana kiongozi, sungusungu ana kiongozi. Kila unachokiona duniani hakikosi kuwa na kiongozi. Na watu wote lazima wamfuate kiongozi wao na kumsikiliza kiongozi wao. Hata ukiona grupu la wasengenyaji mahali lina kiongozi wake ambaye wakusanya watu kwa ajili ya kusengenya. Hata wachawi wana kiongozi wao ambaye wakusanya wachawi, lazima kiongozi awepo. Na uwepo wa kiongozi katikati ya watu unawasaidia wale watu kufikia malengo walio nayo katika maisha yao. Amina, amina. Amina, amina. Kwa hiyo, kwa nini nakueleza haya? Sisi tunaotumia mitandao ya kijamii, kuna mambo mengi yanaendelea. Juzi niliona klipu moja ambayo haikunifurahisha, na kama kanisa huwa tunaliombea taifa, lakini vizuri kama we mtu wa Mungu kukushauri na kukusaidia usije kuingia kwenye mikumbo ya namna hiyo au ukajijumuisha na watu ambao wana mambo au matendo ya namna hiyo. Kumekuwa na matukio kadha wa kadha, watu wanalalamika, yanatokea matukio, watu wanakufa, watu wanatekwa na nini. Hilo jambo limeweka nchi kwenye tension. Lakini mimi ninachotaka kuongelea sasa ni hiki hapa. Kwenye tension kama hiyo, watu wanatokea, kila mtu anatoa maoni yake, hisia zake na nini. Lakini kuna watu wametoa hisia ambazo kidogo hazimpendezi Mungu. Kwa nini nimezitoa? Kidogo hazimpendezi Mungu. Kwa mfano, ni dhambi kumlaani rais wa nchi. Ni dhambi. Ni dhambi kumtukana rais. Ukiachilia tu mbali sheria za nchi, unapoanza kutoa matusi kumtukana rais wa nchi au kiongozi mkuu wa nchi, unamkosea Mungu.
Hiyo haijalishi kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu au sio mtumishi wa Mungu. Lakini kwa kadiri ya yanayoendelea katika nchi, watu wanatamka maneno magumu sana ambayo hata mengine yanaondoa utukufu wa Mungu. Amina, amina. Amina, amina.
Amina.
Unanipata sasa?
Amina.
Je, mtu wa Mungu ambaye anamwamini Yesu Kristo ameokoka, je, na yeye afuate ya namna hii? Hivi kweli mimi nikuulize jambo moja. Hatukatai watu wametekwa, watu wamepotea. Unamtukanaje rais? Unamtukanaje rais wa nchi? Kwa unamhusishaje rais moja kwa moja na tukio? Mimi nikupe mfano mdogo. Mimi unayeniona hapa niliwahi kupata tukio. Na ndio maana tumetangaziwa na viongozi kwamba zimeundwa tume mbili kuchunguza swala hili la watu kutekwa na kupotea na kupatikana wamekufa. Hilo jambo ni jema. Lakini mimi nina wazo na oni langu. Oni langu ni hili hapa. Unapoona tukio kwa asilimia 90, niaminivyo mimi 90, kwa sababu alishanikuta. Unapoona jambo lolote la uharibifu wa uhai limempata mtu, anza na familia yake. Anza na familia yake na watu walio karibu na yeye. Wauaji na uharibifu wa maisha ya watu hawatoki mbali. Mimi nilitokea wakati nikapewa sumu. Nahangaika, nahangaika, nahangaika. Kwenye kutulia kwangu na kutafiti, siku moja naongea na mtu mmoja, ila hali inaendelea tu, inaendelea. Kumbe miongoni mwangu waliokuwa karibu na mimi watu mpaka wengine kwenye familia. Yaani adui anahusika, anaweka mkono kwa mtu aliye kwenye familia, anajua huyu atatusaidia. So ukitoka huko unafika unakula, unapokula kumbe huku unakotoka unapigwa na unakokwenda unapigwa. Ukienda mahali unapigwa, ukienda huku unapigwa. Kwa hiyo unakuwa uelewi kinachoendelea. Watu wanakuja kuona tukio fulani kafa. Lakini tumejaribu kufuatilia kwamba kwenye mahusiano ya watu wake huku anakotokea kuko salama, hakuna watu wenye hila, ama kwa sababu ya nafasi yake, ama kwa sababu ya mafanikio yake, ama kuna vitu fulani fulani ambavyo watu wanahisi wakimuondoa mtu huyu wao watanufaika. Amina, amina. Mimi binafsi unayeniona hapa nikaja nikaligundua hilo, lakini baada ya tukio hilo kushindikana, hilo la sumu, nikaanza kufuatiliwa na watu kutaka kuniteka, lakini watu ambao yani unaona kabisa unatoka, una watu wanakufuatilia. Unaona kabisa gari hiyo, gari hiyo na hiyo na hiyo gari hiyo, watu hao, watu hao. Mpaka hao wanafika, wanaona kabisa wanaingia nyumbani, wanafika pale, wanaona mazingira sio rafiki, wanaona kabisa wameshindwa kwa sababu ya mazingira, wanaenda. Kwa hiyo matukio haya wakati mwingine ninachosema, tunaweza kumtupia lawama kiongozi wa nchi na kuleta mambo mengi na kuingiza nchi kwenye matatizo, lakini kumbe kuna watu tu wa kawaida sana ambao wanafanya vitendo vya namna hiyo, ambao na imani mamlaka zikifuatilia kwa ukaribu, zikaanza na familia za hawa wanaopata matatizo, ni rahisi sana. Marafiki, ndugu, wanawake, wanaume, kwenye wazazi kule siwezi kuingia, ila hapa kwenye ndugu, hapa kwenye mambo ya karibu karibu hapa, marafiki, mke au mume, hawa ndio wanahusika mara nyingi na vifo na upotevu wa watu hao. Nakwambia ambacho nakuelewa, kilishanikuta mimi. Kwa hiyo usitafute, unaweza kukuta mchungaji kama mimi nikashambuliwa, lakini kuna mshirika wangu ndani ya kanisa anahusika, anajua kinachoendelea. Lakini watu wanaweza kushangaa wanatupia lawama mtu hata asiyehusika, aliye mbali. Amina, amina. Unashangaa watu wanamtukana rais. Sasa ninataka kuongea hatari za vitu viwili ambavyo, kwa nini nimeongea haya? Nimeona kilipu mbili, kilipu moja ya mchungaji mmoja mwenzetu na kilipu nyingine ya shehe moja. Hawa wanatoa hisia zao kutokana na hilo swala la watu kupotea na kutekwa. Mchungaji huyu akaongea, akatoa na lugha zingine ambazo hazimpendezi Mungu. Mimi nilivyoisikia ile kilipu. Amina, amina. Hayo aliyoyasema hayampendezi Mungu. Lakini